Kaingia barabara kubwa.
Wewe ukajua bonga tajiri, kumbe umepatikana.
Nikaona nimepata ile mbaya yani.
Kumbe umepatikana.
Da, nimepatikana kweli Babu Seif. Naomba nikarudi tena kitaani pale na mshikaji wangu yule Lamwai yule na yule matarumbeta. Vipi wajomba? Saa 5 tu hiyo nimerudi. Yaani kanivutisha asubuhi au sio eh? Kanivutisha basi mimi nimerudi da saa 5 tu. Anambia vipi leo? Mtie, naambia poa ndugu yangu. Nani mwenye unga mzuri hapo? Anambia huyo hapo jamaa huyo. Nikamtia 30, chukua unga. Leo mtie sio mchezo naona. Nikamwambia kawaida tu. Naomba tukakaa pale tunavuta unga vuta. Mara dakika hiyo hiyo Babu Seif huku limekuja ndoki, tunaanuka aminuka pale tunakimbilia kule ambapo alija kuja ndoki kule.
Ndoki ndo nini?
Gari la polisi limekuja limeziba huku.
Defender.
Sasa sisi tuliposhtuka defender lile, sasa tunakimbilia huku ambako hakuna gari, kumbe kule ndo walikoteremshwa.
Hakuna defender. Mm.
Mara rukiana na wazee wote chini ya ulinzi, unaambiwa tukatiwa ndani ya defender mpaka Oysterbay. Sachiwa sachiwa, hatuna kitu, tia lock up hiyo Oysterbay ya zamani ile Babu Seif, ya kigorofa kimoja.
Sio sasa hivi. Mm.
Tia lock up, katiwa lock up, lock up. Sasa nimetulia ndani. Na mimi Babu Seif style yangu hela yote ujue siekagi mfukoni. Kama sikuweka katika ili pindo la mkanda hili, ujue katika pindo la hela chini.
Au chini. Lakini draw kubwa ni ile kupandisha.
Ile ndo draw ya ajabu ajabu ile, sehemu mbaya usizoziamini.
Mm.
Maana du, kuna watu wana search hizo sehemu zote wana search, unaambiwa.
Lakini kule wasachi.
Hawawezi. Naona Babu Seif da, nimekaa mle na ule mshikaji wangu Lamwai.
Mm.
Mara yule Lamwai yule akaomba simu. Akampigia dada yake. Kumbe yule bwana Babu Seif ndo yale anakuambia huyu. Kumbe mtoto wa maisha bora kinoma noma. Baba yake injinia wa Toyota.
Mm.
Dada zake Wachaga wote sijui wanakaa ile mitaa ya Mwalimu Nyerere kule Msasani kule.
Mm.
Yaani yeye kakimbia tu kwao.
Wakishua ni
Wakishua original. Mpigia simu dada yake tu. Kaongea huko na mamake, mara huyu dada yake kaja na gari. Lamwai nani nani akaitwa nje. Kaongea huko nini? Sasa dada yake anataka Lamwai aondoke peke yake.
peke yake.
Lamwai anang'ang'ania, mimi niko na rafiki yangu tumekamatwa wote. Mpaka nasikia polisi wanamwambia, wewe si uondoke peke yako tu, huyo rafiki yako wa nini bwana? Wewe umezaliwa naye huyo? Si unaona dada zako uliozaliwa nao hao hapo? Unaambiwa Lamwai hataki kuondoka, ilibidi sasa yule dada yule niitwe na mimi. Kuita na mimi, yule dada naye akatoa tena mpunga tena sio.
Mpunga
Mimi nikaungana na yule mshikaji wangu. Sasa Lamwai anaambiwa aingie kwenye gari apelekwe akaonyeshwe kwa mama yake kwamba
katoka.
na kishapewa hela.
Mm.
Yeye ang'ang'ania, mimi kwanza lazima nirudi Kinondoni, huko nyumbani nitakuja tu. Msinilazimishe. Babu Seif basi yule dada aliponiangalia mimi yani kama vile mimi kama nampoteza yule kaka yao.
Mm. Akaona kwamba ndio nampoteza.
Alafu yeye yule ndo first born.
Mm.
Yule dada alivyoniangalia nikaona da, haya maisha ya unga haya, kama ungejua wewe na mimi mwenyewe yani kwetu huko na ndugu zangu hizi sasa hivi napoteza mwezi wa 3 sija na nimetoka huko nimepoteza miaka 21, huu hapa unapotea mwezi wa 3 enda wa 4 kwetu sija kwenda.
Sijaenda.
Yani ungejua na niko hapa hapa Bongo, mtaa Koma Koma Mwananyamala, kuna bibi yangu na babu yangu.
Na niko Bongo.
Na pia sijaenda. Wakati huo babu yuko Arabuni, yuko bibi tu pale.
Mm.
Da! Nikaambia pole dada, huyo akaingia katika Suzuki ile. Huyo akaondoka. Mimi na Lamwai tena tunaondoka ile Oysterbay, tunavuka barabara ile ya First Biting, hao tunaingia tena Kinondoni, unaambiwa Babu Seif. Tunarudi tena huku huku Wibu. Tukaja Wibu kule. Bwana vipi? Nimeachiwa ambaye tumetoka pale mtaani pako kimya, maana yake londoki lilivyotujaza gari la polisi.
Mm.
Yaani watu wamejazwa mpaka ile kinoma noma.
Hakuna pa kukanyaga.
Na hakuna pa kukanyaga, lakini ndio hivyo hivyo watu wamekaa chini mpaka wamekaliana wengine. Lakini si ndo wa kwanza kutoka, unaambiwa. Turudi pale mtaani. Vipi? Poa poa. Eh bwana vipi wakina nani nani nani? Naambia wote wapo huko. Du, sio mchezo. Unaambiwa Babu Seif waliopona ni wale waliokuwa hawapo pale.
Lakini wote waliokuwa pale watu wameng'oka. Nikamwambia Lamwai, unajua nini bwana? Bora kule makaburini ujue kuliko hapa mtaani. Manake hapa mtaani wakishaziba kule tu uona pa kutokea.
Lakini makaburi ndio toka sehemu yote.
Makaburini unaweza ukarukaruka ukaingia kwenye ukuta nyumba ya mtu. Kweli Ras Kadjole. Lakini mimi ndugu yako bwana siwezi kukimbia bwana. Nikamwambia twenzetu makaburini. Kenda zetu makaburini. Kwa tunavuta tunavuta. Mara tunamuona yule Jozi yule, au sio? Huyu anajiita King Mswati, kaja kule kule makaburini. Lamwai ananiambiaje, unamuona mjomba anakuja huyo mteja huyo, alafu huyo ajifanya yeye mbavu nene huyo, anapora tu unga.
Tavu nene.
Nikamwambia wewe mwache leo apore tumuone hapa. Atajua na sisi wenyewe vile vile tumechanganyikiwa. Kumbe hizo siku zote Babu Sefu hawajui, kumbe mimi nina kibao changu hicho kidogo kama hivi tu.
Mm.
Unaiona kama hapa nikikishika hivi.
Mm.
Alafu nimekipigilia kile kibao misumari miwili, yani ambayo inakaa humu.
Miwili. Mm.
Sasa nikikishika kile kibao ile misumari,
Inatokeza.
nikamwambia wewe mwache tu aje. Alafu kibao nimekipigilia pale chini kwenye mchanga, nimekikita chap.
Mm.
Saga ule unga chichichi. Na yule Lamwai naye anasaga, lakini kisha saga anaunda ile cocktail ya vute ile.
Cocktail. Mm.
Mimi ndo nasaga unga kwanza. Basi Lamwai kuwasha tu ile chata la kwanza. Yule mjomba anamwambia Lamwai, "Oya Lamwai nitembezee." Lamwai anamwambia, "Ya, mimi ndo nawasha hii." Anambia sasa kwa hiyo kama ukiwasha ndo utembeze. Anambia mimi nitatembezaje? Mimi wakati ndo nawasha. Mimi naichukua hiyo. Aliposema vile tu mimi naichukua hapa, mimi nikakifukua kile kibao hapa hapa, nikakishika hapa hapa chini. Nikageuka vizuri, yule Lamwai kaegemea ukuta wa kikaburi. Mimi nikainuka nikawa namwangalia kama hivi, kakaa hapa yule Lamwai, mimi nimekaa hapa.
Mm.
Naomba Babu Sefu yule marehemu kama angekuwepo mwenyewe angeongea. Bila nampelekea mkono tu Lamwai, Babu Sefu nilipiga hapa. Ile misumari nikatoa, unaambiwa nikampelekea tena ya uso, unaambiwa alianguka kwenye makaburi. Sasa ile misumari nimevuta na kibao imebakia tundu zile.
Tundu zile.
Unaambia la, Tanga unafanya hivi? Nikamwambia mimi si wewe, kama unajiita King Mswati sijui nani, mimi sielewi. Au kama unataka kupora, kama ungekuwa unataka kuvuta si ungekaa hapa. Ah, ushaniumiza hivi kicha wangu. Ushaniumiza. Lamwai ananiambia twenzetu. Nikamwambia nini wewe, achana naye, ngoja nimuone kidogo. Usiogope wala nini. Sasa damu za mtoka pale kwenye mikono.
Mm.
Da, mkono wangu nauona sasa hivi hauwezi kushika rafiki yangu. Nikamwambia wewe utajua wewe King Mswati bwana. Wewe unataka kutupora, unajua sisi tulikotoka. Je, kama na sisi wenyewe tumepora si? Yaani na wewe hujetupora si? Yaani wewe ndio uwe kidume cha vidume si? Au sio King Mswati? Ah, wewe baharia wewe, najua nyinyi mabaharia hamtaki unyonge. Naambia sasa nani anataka unyonge? Wanaotaka unyonge hao waliozoea kila siku wibu, mimi sina kuona wewe unawapora watu unga.
Mm.
Sasa kama wibu mimi nawapora watu unga, mbona wewe sikupori? Nikamwambia mimi sijui, utajua wewe mwenyewe sio. Sasa leo tumekuja huku sio na huyu kichaa wangu, au kwa vile unamuona Lamwai mnyonge, mwili wake mdogo au mgonjwa, unaona vipi? Ah, poa bwana, wacha mimi nende zangu nikafanye mpango mwingine. Nikamwambia wewe nenda bwana, unavyotaka nenda kokote utakapotaka. Lamwai yule kuona vile akamwita, ah, njoo King Mswati bwana. Jamaa huyo akaja, mwili mkubwa wake kiki, achukua kete mbili hizi. Akampa kete mbili.
Kete mbili.
Nenda katengeneze unavyotengeneza kuvuta. Poa bwana, masumbuko Lamwai wakili wa kujitegemea sio. Huyo akaondoka. Lamwai ananiambia jamani, Mtanga huyu fala tu, achana naye. Saa nyingine pia unaweza ukaja kumtoa macho kwa vitu vidogo, kwa sababu yeye kila anayemuona huyo anamuona fala.
Pala.
Nikamwambia da, huyu kama angejua huyu tena ana bahati kweli yuko huku Bongo huku, yani watu wakuui mpaka kupigia kelele ya mwizi.
Mwizi.
Lakini kama anakuwepo staili za huko nilikotoka huko, yani tayari kishadondoka huko.
Mm.
Sababu nikisema vile nafikiria mwanangu.
Bunju.
Alafu naona hata huyu pia anakuja kuleta etikeli zile zile za kiduanzi au kamu.
Kama zile.
Pale Lamwai anambia bwana mjomba nani? MTA sio? Twenzetu bwana baharia, naondoka naye ta ta ta. Narudi zetu mtaa wa Wibu. Kile kibao changu nakitia kwenye mfuko. Tukarudi tena mtaa wa Wibu Manyanya pale. Umetulia. Ah, bwana ndugu yangu vipi? Nikamwambia poa. Anambia Lamwai. Ah, mimi sina la kukwambia ndugu yangu, mimi nenda zangu misere, wewe tulia hapa mpaka baadaye nikirudi. Naambia yule mwewe nenda misere ya nini? Wewe si umepewa hela kule na dada yako wewe. Sikakupa hela kule dada yako. Ah, mimi nishazoea bwana. Naambia usende misere. Mimi pia mwenyewe ninayo hela, asingekuja dada yako pia ningetoa hela. Yule mjomba kakaa chini pale. Kakaa Babu Sefu mpaka usiku pale. Sasa tumelala hivi Babu Sefu, nasikia purukushani. Nini? Nikamshtua yule Lamwai, Lamwai vipi? Ah, Lamwai kuamka. Ah, anaambia mani Kadioli hao wanamkaba mtu hao. Sasa kumbe yule anayekabwa yule alikuwa ni Mzaire. Au sio bwana?
Mm.
Sasa Bongo man, wanafanya mambo haya, mnakaba mimi. Mimi hawapa unga kila siku, mnakaba mimi. Watu wamemrukia. Kulikuwa na mtoto mmoja pale mtaa wa Wibu, marehemu naye.
Mm.
Babake alikuwa ni balozi wa nyumba kumi. Hicho kijamaa kilikuwa kifupi fupi, lakini kilikuwa kinapenda kukaba hicho Babu Sefu.
Mm.
Penda ile mbaya michezo ya kukaba. Kamwangalia, basi walimkaba yule Mzaire wakamfokoa kila kitu. Sasa yule Mzaire kumbe kuna bendi moja anapiga piga hapa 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 Dar es Salaam kule Kinondoni. Ah. Sasa hao akakimbia, yule Mzaire kakaa chini. You see Bongo man, they rob me and every day I give them something. Nawapa unga, nawapa na hela pia, lakini leo wamenikaba. Na Lamwai tumeinuka pale. Lamwai anambia, mtia toa kigae bwana, ukisha wao washatuondoa usingizi wetu. Wewe unaenda sehemu juu unatoa kigae kile, tunakuja tunaweka chini pale, tunaanza kusaga, tunavuta sisi. Manake katika kona nyumba tunaolala, nyumba ya pili na kona, kulikuwa na Mchaga anauza pombe usiku kucha.
Mm. Mm.
Yaani mkienda dukani hapo kuanzia saa 10 ndo anafungua mpaka alfajiri kwenye hilo duka hilo. Niliporudi nikaenda nikanunua sigara, nikarudi pale nikawa tunatengeneza unga. Basi nilivyomwangalia yule Mzaire kakaa chini, yani wamemwacha hana kitu.
Hana chochote
Nikamwita, "Hey, njoo hapa." Akaja pale. Mbia tengeneza unga uvute huo. Tukatengeneza unga pale tukavuta naye. Basi ndo mwanzo huyo jamaa kuwa rafiki yangu mimi na yule Lamwai.
wewe. Mm.
Yaani na kila akija Babu Sefu lazima aje kwangu. Kila akija lazima aje kwa kwetu pale.
Kwako
Na akikaa pale sasa watu kuja pale kumkaba
hawawezi,
hawawezi, wanasema yule kaka na Lamwai, kaka na yule mbongo yule. Hii noma itakuwa noma pale, hatuwezi kumkaba. Na sasa hivi sasa yule Mzaire alikwenda akashtuka, akawa haji na hela kubwa, akipita huko huko anakuja na hela yake ya unga, ananunua unga, anakuwa kamaliza, kabakisha hela ya sigara. Kwa tayari washamshtua akili sasa. Sefu, siku zinakwenda, miezi inapita, mimi nikifikiria bwana hapa hata home sijafika.
inakwenda
Hii inakuwaje? Basi sasa katika kukaa pale mimi nikapata rafiki mmoja anaitwa Lumpa.
lumpa lumpa.
Lumpa. Huyu jamaa pia naye marehemu, amemuua ile ile maeneo ya Kinondoni ile. Yako maeneo amemuua hapa.
Mm.
Huyu mshikaji mimi nikawa sijui, kila akija pale mimi akiwa na unga ananipa mimi, tengeneza huo baharia. Natengeneza ule unga, yeye anachota ananiachia mwingine wangu, na mimi natengeneza kokteli navuta. Na kulikuwa na maskani kutoka pale Mwanamboka pale, ile gereji ya Mwanamboka kuna maskani pale, nimesahau jina lake, alikuwa na hiyo maskani. Sasa yule Lumpa siku akanichukua, bwana